Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu at Jembefmtz. Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii at Jembefmtz. Siku za hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakienea au taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakiwa wanahoji ni wapi alipo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, na wengine wakizusha taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa na wengine wakiandika kile ambacho kimekuwa kikiandikwa kwa kadri ambavyo wamekuwa wakijisikia. Ni maneno lakini pia ni taarifa ambazo zimeenea sana, lakini pia mitandao mbalimbali, wengi wakihoji kama raia wana haki ya kujua ni wapi alipo Dr. Philip Mpango. Lakini pia kupitia ukurasa maalum wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa haonekani pia hata kupostiwa taarifa yote inayomhusu yeye, bali tu taarifa ambazo zinahusu ofisi ya makamu wa rais ambazo mara kadhaa zimekuwa zikipostiwa hapo, ikiwa ni pamoja na yale ambayo amekuwa akiyafanya na waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Dr. Seleman Jafo. Na mara ya mwisho ni takriban mwezi Oktoba ndipo mara ya mwisho ilionekana taarifa yeye kupostiwa katika ukurasa huo ambao unamuhusu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, na hiyo ilikuwa mara mwisho ilikuwa Novemba 9 tu ndipo ambapo ilipostiwa makala maalum ya ziara ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango aliyoifanya mkoani Njombe. Tofauti na hapo hakuna taarifa ambayo imepostiwa akionekana yeye katika ukurasa huo, wala taarifa yoyote inaelezwa ni wapi alipo. Lakini pia kwenye ukurasa wake yeye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, posti ya mwisho ni Oktoba 28 ambayo ilikuwa ni ziara mkoani Njombe katika kukagua shughuli za maendeleo na kuzindua miradi na kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi. Na akaandika kwamba serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya mkoa huu ili kuongeza zaidi mchango wake katika kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Akaongeza kwa kuandika Kamwene, yani salamu kwa watu wa Njombe. Sasa watu wengi wamekuwa wakioji ni wapi alipo na wengi wakiandika jinsi ambavyo wao wamekuwa wakifikiria. Sasa kwa siku ya hapo jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akawa ametoa taarifa hii hapa ambayo aliitoa siku ya hapo jana. Ni taarifa gani ambayo ameitoa Waziri Mkuu? Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema makamu wa rais Dr. Philip Mpango yuko nje ya nchi kikazi na kuwataka Watanzania kupuuza taarifa zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wapi alipo Dr. Isdor Mpango. Mheshimiwa Majaliwa alisema hayo katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Dodoma ulioko mji wa serikali pale Mtumba, wakati akizungumza na washiriki lakini pia wadau mbalimbali kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani. Na ndiyo taarifa ya mwisho ambayo serikali imeitoa akiwa ameizungumza au akiwa ameitoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Hayo ndiyo ambayo mimi nimekudokeza tu hapa kuhusiana na uvumi ambao umekuwa ukiendelea. Endelea kusubscribe, kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Jembe FM TZ. Bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa.